Bwana Yesu asifiwe. Ni saa nyingine tena ambayo nimekuja mbele yako kukusalimia, kukupa salamu za mwaka huu 2023, kwamba huu ni mwaka wa baraka sana, ni mwaka wa neema sana, ni mwaka uliopata kibali sana. Lakini nimekuja mahali hapa, kabla sijaendelea, nataka tukaombe, tuendelee na somo letu ambalo nimekuja nalo siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ananisikia mahali popote alipo. Asante Bwana kwa ajili ya kibali na neema ulionipa siku ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa nguvu za jina lako, katika jina la Yesu, amen. Pendwa, Biblia takatifu inasema katika ile Mithali 13, ule Mithali 13 mstari wa 20 inasema, nenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Biblia inaposema enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, kuna maana nyingi sana zilizozungumziwa mahali pale ambazo ukizijua kwa nini inasema enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Kuna watu wengi wenye hekima duniani, kuna watu wengi wenye uwezo wa kimali walizonazo, utajiri walionao, lakini anasema enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Kuna siri moja ya kuenenda na mwenye hekima. Siku ya leo nataka nitoe hiyo siri. Siri hii, ukienenda na mwenye hekima utaweza kujua mambo mengi sana, na utaweza kufunguliwa ufahamu, utaweza kufunguliwa akili. Kuna vitu fulani nataka ukavione siku ya leo ambavyo watu wengi hawavijui. Tamani ukavione hivyo vitu ambavyo naenda kuvionesha siku ya leo, kwa sababu hivi vitu ukienda kuvijua utakuwa mtu wa amani, utakuwa mtu wa furaha. Kila mahali unakokwenda utatawaliwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani itatawala na wewe. Basi nataka nikatoe siri kwa habari ya Injili ya Kristo. Nataka nikaeleze kwamba Biblia imeandikwa mwaka gani, Biblia ina vitabu vingapi, Biblia ina sura ngapi. Kuna wakati nilituma, lakini natamani tena nieleze kwa undani zaidi ili watu wapate kufunguliwa ufahamu wao. Unajua, ukijua Biblia ina sura ngapi au ina vitabu vingapi, basi na wewe utakuwa ni mwanafunzi wa mwingine, na wewe utawafundisha wengine ambao wamekuzunguka sehemu mbalimbali ambazo wewe unaishi. Na utakapowafundisha utakuwa umewapa ujumbe wa neno la Mungu, utakuwa umemtoa mtu kwenye giza, umemtoa mtu kwenye uovu, umemweka kwenye mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kutoa hivyo, basi nataka nikaeleze kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Warumi, kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili na kitabu cha Waefeso na Wakolosai na Wafilipi na Wathesalonike na Wathesalonike wa pili. Nataka nikaeleze kina maneno mangapi. Unajua lazima ujue ina maneno mangapi. Ukijua maisha yako yatatawaliwa kwa amani sana, yatatawaliwa kwa ushindi sana, hautapitia changamoto yoyote na maisha yako yatakuwa ni maisha ya furaha. Basi tuingie moja kwa moja. Kitabu cha Wagalatia kina maneno 2300. Kwa kitabu cha Wagalatia kina maneno 2300. Kitabu cha Warumi kina maneno 7100.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza kina maneno 6,800. Kitabu cha Wakorinto wa pili kina maneno 4,600. 4,600. Kitabu cha Waefeso kina maneno 2,400. Kitabu cha Wakolosai kina maneno 1,750. Hayo ni maneno ambayo Paulo aliongea. Kitabu cha Wafilipi kina maneno 1,700. Kitabu cha Wathesalonike kina maneno 1,550. Kitabu cha Wathesalonike wa pili kina maneno 850. Nataka nikutie moyo. Ukijua kwamba Biblia ina sura ngapi na maneno mangapi, kama hapa nilipokuambia kitabu cha Warumi kina maneno 7,100, utakuwa ni mtu bora wa kuwafundisha na wengine. Lakini natamani wakati nafundisha somo hili nikukumbushe jambo moja linalohusiana na hili somo la siku ya leo ambalo nimelileta mbele yako. Somo hili nataka ujue kina sura, kina mistari, lakini pia kuna maneno ambayo nimeyaongeza au nimeyazungumza. Kitabu cha Luka, maana Yesu ana Injili 4: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kitabu cha Luka kina mistari 1151. Ndiyo kitabu pekee chenye mistari mingi kuliko Biblia ya Agano Jipya. Ni kitabu pekee chenye mistari mingi, yaani kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo ni kitabu pekee. Hakuna kitabu kingine, usidanganywe na yoyote. Mimi mwalimu nimekuambia hapa kwamba kina mistari 1151. Lakini Biblia Takatifu imeandikwa miaka ya 1500. Kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki wengine wanasema kimeandikwa mwaka wa 1404. Kwa lugha nyingine mwaka 1444, lakini kwa Biblia nzima imeandikwa mwaka Biblia nzima imeandikwa mwaka 1500. Biblia kama imeandikwa mwaka 1500, natamani ujue mambo kadha wa kadha ambayo yatakufungua ufahamu, yatakufungua kiakili, yatakufungua kila mahali ambapo unatembea. Utakuwa ni mtu ambaye umejawa neno. Haleluya. Unajua ukijua neno utakuwa salama sana. Biblia Takatifu, Biblia maana yake ni kitabu au ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vya manabii. Lakini Biblia Takatifu iliandikwa kwa lugha tatu. Iliandikwa kwa Kiebrania, iliandikwa kwa Kiyunani, iliandikwa kwa Kigiriki na iliandikwa kwa Kiyunani au Kilatini. Biblia Takatifu. Biblia Takatifu ni neno la Mungu lenye pumzi. Kwa hiyo Biblia ni pumzi ya Mungu au ni maneno ya Mungu ambayo aliyanena na watumishi wake. Lakini Biblia Takatifu ina mipangilio mikuu miwili. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina mistari, lina sura 39 na Agano Jipya lina sura 27. Katika vitabu hivi tukiunganisha jumla ni vitabu 66. Ila kuna ile Biblia za Wakatoliki ile ina vitabu 73. Kuna vitabu ambavyo vimeongezeka vya Sulemani, ya Bin Sira, ila Biblia yenyewe ambayo inatumika ulimwenguni kote ni hii yenye vitabu 66. Biblia Takatifu ina sura katika hii migawanyo natamani ujue Biblia Takatifu ina mistari mingapi au ina sura ngapi. Biblia Takatifu katika Biblia nzima ina sura 1189. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia Takatifu ina mistari 1189. Katika Biblia ya sura 929 ni Agano la Kale. Agano la Kale lina sura 929. Lakini katika Agano Jipya Kuna sura 260. Na katika Agano la Kale ina mistari, lakini baada ya sura naenda kutaja mistari. Ina mistari 23,214, 23,214. Agano Jipya lina mistari 7,959. Jumla ya mistari yote, sura Biblia nzima ina sura 1189. Agano Jipya jumla ya Biblia nzima ina mistari 31,173. Kwa Biblia nzima ina mistari 31,173 Biblia nzima. Lakini Biblia nzima katika mistari kuna migawanyo ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna vitabu vilivyoandikwa Kiebrania, kwa Kiyunani, lakini pia kwa Kigiriki. Na ninatamani ujue kwamba kuna vitabu vya manabii wakubwa na wadogo. Vitabu vya manabii wakubwa viko 12, manabii wadogo viko vitabu 12. Vya mashairi, vitabu vya mashairi viko vitano ambavyo ni Ayubu, Zaburi, Misali na Wimbo Ulio Bora. Lakini pia vitabu vya manabii wakubwa viko vitano ambavyo ni Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Lakini vitabu vile vya vitano vya Musa ambavyo ni vya kihistoria viko kama 10, vitabu vya historia viko 12 na vitabu vya sheria viko vitano ambavyo ni vimeandikwa kwa Kiebrania. Kwa hivi ni vitu vya muhimu sana kuvijua kama mtu wa Mungu unayepaswa. Katika Agano Jipya vitabu vya kihistoria viko vitabu vinne ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini pia kuna vitabu ambavyo vya kihistoria vilivyofuatana na nyaraka 21 za Mtume Paulo ambao ni Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike na Wafilimoni na vitabu kadha wa kadha. Nini nimekifundisha siku ya leo? Nimefundisha hivi nikiwa na maana ya wewe kulijua neno. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha hivi nikiwa na maana wewe ulijue neno. Maana yake wewe unapolijua neno, maana yake na wewe utakuwa ni mwanafunzi. Utakuwa ni nani? Mwanafunzi. Ndio maana nimefundisha neno. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme Mungu akubariki na kukulinda. Mungu ayahifadhi maisha yako. Mungu ailinde ndoa yako. Mungu alinde uchumi wako. Mungu alinde afya yako. Kabla sijamaliza, unaweza ukanifuatisha maneno haya kwa sala ya Bwana ili umwamini Yesu Kristo popote pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naamini leo mimi nimeokoka, nimeacha dhambi, nimekufuata wewe Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakushukuru Yesu kwa sababu umeniokoa. Bwana Yesu, unilinde maisha yangu yote, siku zote za maisha yangu. Fumba macho yako popote pale ulipo na nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya neema yako, kwa utukufu wa jina lako. E Bwana, mlinde kila mmoja aliyonisikia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliyo hai. Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, najikabidhi kwako na mkabidhi mpendwa huyu popote pale aliponisikia. E Bwana, kamlinde na kumhifadhi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliyo hai, namuweka kwako sahihi na wakati huu. E Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, amen. Mungu akubariki sana na kukulinda na kukuhifadhi. Asante sana kwa kunisikiliza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na wewe. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, akupe haja ya moyo wako, akutendee, akujibu hitaji lako, chochote ulichoomba, ulichokitafuta, Mungu akusaidie, akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye vifungo ulivyo navyo, na Mungu awe ndio msaada wako, ndio awe ndio kimbilio lako. Mungu awe pamoja na wewe. Mungu awabariki. Tukutane wakati mwingine.